Unapofanya kazi, mimi nasihi kwamba kumbuka jamii inayokuzunguka, kwamba unapopata kipato wako wahitaji wanaokuhitaji. Kwa mkurugenzi wa Jeshi la Wokovu shule ya msingi, tumeona sisi kampuni ya Yono leo tuje kula na nyinyi wenzetu Christmas. Hii kwa kampuni ya Yono ndo Christmas yetu. Sisi tunaamini kabisa katika vitabu vitakatifu kwamba dini iliyo bora na dini iliyo safi ni kusaidia wahitaji, wagonjwa, yatima, wajane, ndo dini iliyo safi. Ya kufaa nini kwenda kukesha kanisani wakati unaacha jamii kama hii inahangaika? Mimi nasema kwamba Watanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi wajisikie kurudi kwenye jamii kwenda kusaidia jamii hii ambayo inahitaji. Wewe ukiangalia hawa watoto, uwe mzazi usiwe mzazi, roho inakuuma. Ya kufaa nini humo ndani mwako wewe? Unakula mapilao, unakula mabiriani, unatupa manyama majararani, lakini hebu angalia watoto kama hawa. Sasa nasema sasa kwa Watanzania wanaonisikia walio ndani ya nchi na nje ya nchi, narudia kwamba unapokula bakiza kidogo kwa ajili ya watoto hawa. Fanya tendo la huruma. Namkumbuka yule nani, Dorcas. Dorcas alikuwa anasaidia wahitaji katika jamii anayoishi. Ilipofika mahala alipofariki, watu walisikitika sana. Wale wajane na wahitaji walisema hivi, sasa tupate wapi mtu mwema kama huyu? Kwa wema ule Mwenyezi Mungu akamtuma mtumishi wake akarudishiwa uhai. Na kwa imani ile ile Yono Auction Mart tunaenda kurudishiwa uhai.
Amina.
Yono Auction Mart uchumi wetu unaenda kufufuka.
Amen.
Yono Auction Mart tunaenda kuwa vinara.
Amen.
Watumishi na watoto mlioko hapa tunaomba mtuombee.
Amen.
Ndugu zangu, niseme kwamba wema hauozi. Tujifunze kutenda mema. Nakumbuka yule mfalme mmoja, Mfalme Ezekiel, Nabii Isaya alitumwa kwake, akaambiwa kwamba sasa bwana wewe kusanya faili zako, muda wa kuishi umeisha. Lakini Mfalme Ezekiel aligeuka ukutani akapiga magoti akamkumbusha Mungu sadaka zake. Alipomkumbusha Mungu akamwambia, tazama, nikiwa ninaishi nilifanya 1 2 3 4 5. Aliongeza miaka 15 ya kuishi, si ndio?
Amen.
Sasa wewe ndugu yangu unaishi kwenye jamii, jamii itakukumbuka kwa lipi?
Hakuna.
Hebu jitahidi kufanya mema, basi hata magonjwa yanapokunyemelea, umauti unapokukimbilia, mwambie Mungu, mimi nastahili kuishi kwa maana bado jamii naihutubia, naihudumia na jamii inanihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasihi sana Watanzania. Nimefika hapa kituo hiki cha Jeshi la Wokovu, watumishi mnafanya kazi ya Mungu kubwa sana.
Amen.
Bila nyinyi hawa watoto wangeenda wapi? Wote tu wazazi tunaona watoto wanavyozurura kule mjini walio waombaji. Nimejitambulisha mwanzo kwamba mimi naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Yono, lakini kiongozi wa chama ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wa Njombe. Kwa mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Najisikia huzuni sana, najisikia vibaya sana watoto wanapozurura. Narudia tena kuwapongeza watumishi wa Mungu, mnafanya kazi kubwa sana.
Amen.
Na kwa kuwaunga mkono kwa sadaka hiyo mnayoifanya, sisi kampuni ya Yono tumesema kwamba tuna utaratibu wetu wa kula Christmas. Kwa hii kwa sisi ndio Christmas yetu.
Amen.
Tutakapokula Christmas, mioyo yote imefunguka kwamba tumekula na wahitaji. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu watumishi, watoto wetu tunawapenda sana na mnaotuangalia, tumeleta hivi vitu vingi. Kuna mchele, kuna unga, kuna sabuni, kuna sukari, kuna sabuni, kuna mbuzi, kuna mafuta na vitu vingine vingi vya thamani ya ile ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia uwezo.
Kuna sukari, kuna mafuta.
Wanasema kutoa si utajiri, si ndio? Kile kidogo ulicho nacho share na wenzio. Kwa na sisi tuamini kwamba Yono Auction Mart tumeona tuje tu share na nyinyi wenzetu wa Jeshi la Wokovu. Kwa hiyo kwa kuonyesha hiyo uongozi, naomba niwakabidhi kidogo, na huyu mbuzi mtamkuza mpaka Christmas atakuwa mkubwa, naomba niwakabidhi. Msogeze,
msogeze, msukume. Msukume apande. Msukume apande.
Kwa hiyo huyu mbuzi naomba niwakabidhi.